Mambo Devi?
Da, safi tu, mzima.
Mzima?
Nyumbani hawa jambo.
Ah, wazima tu.
Zatoka majuzi.
Freshi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Shakaribia. Vipi?
Poa tu.
Mishe zinaenda?
Ah, nashukuru Mungu mambo yanaenda.
Sawa. Sasa
Mm.
na ombi moja da nani. Sawa eh?
Nakusikiliza.
Unakumbuka siku ile tulivyoongea?
Ya, nakumbuka.
Bwana, unajua nini? Nimekaa nimefikiria kweli, nimelifanyia kazi ombi lako. Mimi nimeona tu nikubali.
Mm. Kwa hiyo unataka kusema unanipenda kabisa, umekubali kutoka moyoni kwako?
Kweli vile haki ya Mungu nimekubali.
Ah,
Ndio.
mimi hata siamini bwana, siamini kama umenikubalia. Basi mimi niweze kusema nashukuru sana, nimefurahi sana.
Kwa umefurahi. Sema nini?
Mhm.
Kama umefurahi. Kinachonipa wasiwasi, baadaye so utakuja kunizingua kweli.
Yaani hata sijui nikueleze vipi ama niongee vipi ili uweze kunielewa. Hicho kitu unachokiwaza
Haiwezi tokea.
kamwe.
Sawa. Jua nini? Na maisha magumu. Maisha magumu sana. Mpaka hata sielewi.
Usijali shoga yangu.
Mwanangu kama jana hivi usiku tumelala njaa. Asubuhi ndo kama hivi kaenda kutafuta kazi huko.
Hamna. Ngoja nikwambie kitu. Yaani vumilia. Mungu yupo tu, ipo siku nitafanyaje? Yaani ipo siku tu utashangaa maisha yamerudi kama mwanzo, amepata kazi. Eh?
Sina imani.
Hapana, alafu shoga yangu ukizidi kukata tamaa, utavunjika moyo sana. Unajua nini? Alafu na kikubwa sana ninachokuambia. Ah. Yule kijana aloniambiaga yule.
Nimekaa nimefikiria kweli, nimelifanyia kazi ombi lako. Mimi nimeona tu nikubali.
Mm.
Ila tu. Kwa hiyo ukizidi kuwaza kwa sababu hizi changamoto unazozipitia za hapo za nyumbani, ukawaza tena kwenda kwa mwanaume mwingine.
Sawa.
Nimekuelewa.
Yaani usifanye hivyo. Yaani vumilia, ni kaza moyo. Wewe ni mwanamke bwana. Na mume wako yani kizuri chake kwamba anatoka anaenda kutafuta kazi. Kwani mliwahi kufikiria kama mtakuja kuishi maisha haya? Ndio hivyo, inabidi mkaze moyo. Hizi changamoto ni za muda tu.
Sawa bwana, mimi nashukuru kwa ushauri wako.
Ndio hivyo shoga yangu. Sasa shemeji aje hapa naanza gubu tena, naanza nini shoga yangu, vumilia. Upo. Hamna mwenye maisha mazuri. Ni wachache sana wenye maisha mazuri. Ila tunavumilia. Wewe shoga yangu saizi Sambwe ndo kile. Kimekupigia simu mnatoka.
Hamna bwana.
Ai bwana. Haya shoga yangu.
Sawa.
Mimi nikuache.
Unaondoka?
Na mimi nirudi huko. Kwangu kutadoda.
Ngoja nikusindikize.
Ah, shoga yangu.
Kama nilivyokuambia, nitakutumia kwenye namba yako. Okay, sawa. Then umeniambia unataka ujiandae uwahi uende nyumbani. Sawa, jiandae, ukimaliza utaniambia.
Baby, mama, mbona umekaa huku?
Hamna.
Mbona mawazo hivyo? Hebu njoo huku. Mimi naona unaendekeza sana mawazo. Nishakwambia usiwaze. Haya ni mapito. Yanapita sawa. Changamoto tu. Sawa. Alafu kuna hela nilitumiwa na rafiki yangu. Kwa hiyo utatoa kesho ulipe kodi.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Tulale basi. Siku mwema.
Pia. Sharifa, hii tabia ya kunywa pombe umeanza lini?
Leo nimeanza lini? Hiyo mswali au nijibu? Mimi hata
Juzi ulikuwa wapi? Na kwa nini umelala nje?
usichizi. Wewe unauliza maswali au ni majibu haya?
Juzi ulilala nje na leo umekuja umelewa top.
Nililala nje. Nililala nje. Mimi nalala nje, mimi sinaleta hela. Kwa mimi ningekuja bila hela ungenielewa. Aya, je tu mfano tukikaa hapo wote hivi tutakula nini?